Mechi ya ufunguzi wa CHAN tukifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Unazungumziaje ushindi huu na namna ambavyo timu yetu imecheza?
Kwa kweli naipongeza sana timu yangu ya Tanzania, wameadvance sana, wamecheza mpira mkubwa kupita maelezo. Yaani sasa hivi timu tunaitegemea na natumai mechi ijayo watu watajaa sana.
Namna ambavyo vijana wetu wamecheza, kitu gani ambacho unaweza kusema katika mpira leo? Watu wameenjoy, mashabiki muda wote walikuwa na kaanga chips.
Kwa kweli tunampongeza na kocha, ameweza kuiunganisha timu. Timu imekuwa moja, utafikiri imecheza kwa muda mrefu, wakati wameungana kwa mwezi mmoja tu. Kwa hiyo tunampongeza sana kocha, ameweza kuiunganisha timu.
Kuna kitu ambacho ukiangalia kama Burkina Faso, wachezaji wetu ni kama wamepata experience ile kucheza ligi ya mabingwa, kucheza national team katika michuano mbali. Walionekana kuwazidi mbali wachezaji ambao wa Burkina Faso ambao wengi wanacheza katika ligi ya ndani au wote.
Yaani kifupi Tanzania imekuwa kama Brazil. Tanzania imekuwa kama Brazil kifupi. Burkina Faso walifichwa kabisa, hawakuonekana kabisa. Mpaka kocha wao aliamua kubadilisha beki kwa sababu ya timu yetu.
Shukrani.
Asante sana.
Majina yako tena nikumbushe mwanzo. Debora?
Debora Mwenda.
Haya. Fresh. Bwana, dakika 90 za mchezo wa ufunguzi wa CHAN kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso tukifanikiwa kushinda ubao 2-0. Nimekutana na bondia Debora bwana hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Wewe naye mtu wa boli kabisa. Au umekuja kusupport timu ya taifa?
Yeah. Napenda mpira na pia nimekuja kusupport timu yangu ya taifa. Yeah.
Umejisikiaje timu ya taifa imeweza kuibuka na mabao mawili katika mchezo wa ufunguzi wa CHAN?
Nijisikia vizuri sana, nimefurahi. Wameonyesha mchezo mzuri. Tumekosa chance nyingi za kufunga. Yeah, inafurahisha kusema kweli. Yeah.
Wewe unawashauri nini? Maanake kama unavyosema tulipata nafasi nyingi za kufunga lakini tumetumia mbili. Kitu gani ambacho unawashauri wachezaji hapo wanakutazama?
Nadhani ni umakini. Yeah, nadhani ni umakini na kufuata tu maelekezo ya makocha wao.
Mchezaji gani ambaye wewe leo kakufurahisha sana Debora?
Wamenifurahisha wengi, lakini sana wamenifurahisha ambao wamefanikisha kufunga magoli. Yeah.
Zimbwe Junior pamoja na Selemani Sopu.
Yeah. Yes.
Ujumbe wako sasa kwenda kwa wanamichezo wenzako katika michezo ambayo inafuata, maanake wanaliwakilisha taifa kwenye michuano mikubwa kama hii ambayo inaangaliwa na watu wengi.
Wana michezo wenzangu waje kusapoti. Hii ni Afrika. Kwa hiyo waje kusapoti. Unapokuja hapa unasapoti, ni jambo zuri. Yeah.
Shukrani sana.
Thank you.
Bwana Kibunge ndo anamaliza. Sawa. Sasa wewe sikuelekezi. Wewe script mwanzo mwisho. Fresh. Fresh. Bwana, tuko na mtaalamu Kibunge. Mambo vipi?
Fresh kabisa, fresh.
Bwana, timu yetu ya taifa katika mechi ya ufunguzi ya CHAN ikifanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Ni kama Burkina Faso tangu miaka ya nyuma tunawaweza.
Kiukweli kabisa ni mechi ya ufunguzi, lakini Tanzania wameitika kama nilivyosema awali huko nyuma kwamba watu wafanye mtoko, na kweli watu wamefanya mtoko na jambo uwanjani limeonekana.
Watu wametapika. Kibunge anachosema Marco, chukua pale kwanza ule umati unavotoka, namna ambavyo unatoka. Ndio huo hapo mtoko.
Naona kama unavyoona ni mtoko umekubali. Watu wameitika inavyotakiwa. Watu wameitika. Na tuzidi kuambia ligi yetu iko katika nafasi ya 4. Watu ni lazima waelewe hilo. Yaani haya ni mashindano ya ligi, tunashindanisha ligi hizi.
Na hiyo imejionyesha wazi, maanake tumeona tumewadominate katika kila kitu.
Kila kitu tumewazidi. Kila kitu tumewazidi kulingana na ubora wa ligi yetu. Tunaposema ligi ina ubora ndo hivi sasa. Sasa watu hapo waelewe. Lakini kikubwa zaidi ni lazima tuwashukuru viongozi wetu wote wote. Mheshimiwa Rais, Wa shirikisho, Mheshimiwa Rais wa nchi, lakini pia tuwashukuru wananchi. Tunaposema mtoko watu wameitika, nadhani unaona watu wameitika mno. Ni jambo zuri na jema sana. Yaani leo ni sherehe kwa kwenda mbele. Tumeutendea haki ufunguzi wa mashindano haya, tumetendea haki kabisa, na kama nilivyokuambia tutapendeza. Watanzania tumependeza kama unavyoona.
Nini ambacho nawaambia sasa kuelekea katika michezo ambayo inafuata? Tumeanza na mguu mzuri, maanake wanasema dalili ya nyota njema inaonekana asubuhi au biashara asubuhi.
Kama biashara asubuhi nadhani imeonekana tayari, biashara tushaianza. Tuendelee kupiga mahesabu yaliyokuwa ya maana kabisa, na naamini kwa mwendo huu mwisho wetu utakuwa mzuri, lakini Watanzania tuendelee kuitika hivi hivi. Sisi tunapokuwa washabiki wa 12, yani wachezaji wa 12, basi inawezekana. Nadhani tumeona imewezekana hii. Na viola hiyo unaisikia humo Kama kawaida.
Watu wanaruka tu. Bwana, nikushukuru sana.
Niache bwana, nenda kwenye starehe kwani niache.
Shukrani bwana. Bwana, namuona Baraka hapa. Vipi mtaalamu?
Safi kabisa. Inakuwaje? Isaa Dede Mtanzania, Mtanzania Isaa Dede.
Fresh. Kitu gani kimekufurahisha kwanza?
Nimefurahi sana. Unajua uwanja wetu wa Taifa tumeurekebisha, umekuwa mzuri, serikali imejitolea sana, imefanya marekebisho, pichi imekuwa nzuri, kwa hiyo ilibidi tuitendee haki pichi yetu ya Taifa, na nashukuru timu yetu ya Taifa leo imeutendea haki uwanja wetu wa Taifa.
Pitch kali sana. Bwana, watu muda mwingi mlikuwa mna enjoy sana. Timu ya taifa ilikuwa inacheza mpira almost iliwazidi kila kitu wapinzani Burkina Faso.
Isaa Dede, nikwambie kitu, tukibaki kuwaamini wachezaji wetu wa ndani, tukibaki kuwaamini walimu wetu wa ndani, timu yetu ya taifa inaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa. Tumeshuhudia timu ikicheza kwa kiwango bora kabisa, hakuna pressure, hakuna hofu, wala hakuna ile sintofahamu yoyote uwanjani. Unaona wachezaji wanacheza kwa discipline hali ya juu na wamekaa kwa muda mrefu, wametokea kuzoeana. Kila mchezaji amecheza kwa kiwango kizuri kizuri kizuri. Nimpongeze sana man of the match Feisal Salum Feitoto, amecheza vizuri, ila kwa upande wangu man of the match kwa siku ya leo mimi ningempa Zimbwe Junior Shabalala. Kwa upande wangu man of the match siku ya leo ameweza kupata goli, lakini pia amekuwa na mchezo mzuri sana kama kapteni, yani kama kapteni msaidizi na mchezaji mwandamizi katika kikosi hiki kwa muda mrefu.
Kwa nini Zimbwe Junior
Anawakuza vijana wenzake, anawalea wadogo zake, lakini pia anaonyesha performance bora sana katika mchezo wa leo. Mimi kwa kweli namuona kama man of the match katika mchezo wangu wa leo. Though Faisal amecheza vizuri, Mudathir amecheza vizuri, nimemuona Kagoma amecheza vizuri, nimemshuhudia nani huyu Kapombe leo amecheza vizuri. Kiukweli timu ya taifa leo imecheza vizuri sana sana sana. Na pongezi ziende kwa kijana mdogo Sopu. Ameonyesha uimara, ameonyesha uwezo, ameonyesha ukomavu. Unajua unapopata nafasi unabidi uitumie. Clement Mzize amefanya kitu cha tofauti. Ameingia, ameonyesha kwamba analitaka goli, amechezewa foul na mwisho wa siku unaona Sopu anaenda kutumia nafasi ile vizuri. Kwa hiyo kiukweli leo Tanzania tumefurahi. Timu ya taifa imemtendea haki mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia sisi kama Watanzania tuliojitokeza kwa wingi tukaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, leo tumetendewa haki na vijana wetu wa Taifa Stars.
Zile bilioni alizoahidi mama, kwa namna ambavyo tumeanza, unaona zinaweza zikasalia bilioni kama watafanikiwa kupata kubakisha kombe hili la CHAN hapa nyumbani.
Kiukweli naona kikapu cha mama kikifilisika kwa sababu hawa vijana wataenda mpaka fainali. Shika maneno yangu, wana timu nzuri. Hawa vijana wataenda mpaka fainali. Na kiona kikapu cha mama kikifilisika. Vijana wana timu nzuri, alafu wamekubali kuwa chini ya walimu wakongwe, kuwa chini ya walimu wazoefu waandamizi. Yani wamekubali kulelewa na walimu wao, si umeelewa? Unaiona timu ikifanya vizuri, si umeelewa? Tuipongeze sana Taifa Stars, tuipongeze sana maandalizi ambayo yamefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli we deserve to be to host this tournament. Yani tunastahili, tunaona shamra shamra ni kubwa, Watanzania wamejitokeza wa hali ya juu sana.
Mna vibe sana.
Kwa sababu gani? Oh, unajua kwa nini tulikuwa na vibe? Vibe linatokana kwa sababu ya performance nzuri inayoonyeshwa na vijana wetu uwanjani. Yaani watu wanacheza vizuri, unaona kabisa wanaitaka mechi, wanataka kuwafurahisha Watanzania. Hivyo sisi kama Watanzania hatuna budi kufurahi, na leo tumekutana. Mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wote tuko pamoja, tunaisupport timu yetu ya taifa. Taifa moja, taifa letu, nguvu moja. Tunakupenda mama yetu, tunalipenda taifa letu.
Baraka, Japo sio mahali pake, lakini inabidi niulize hili. Partnership ile ya beki wenu mpya na Baka na Jobu, unaizungumziaje? Beki ambaye amefunga goli leo.
Isaa Dede chumvi ya mawe, ndio maana nikakwambia nilianza kusema ana deserve kuwa man of the match. Shabalala, samanini ndugu zangu nitakachoongea kama kuna washabiki wa Makolo. Shabalala Zimbwe Junior aka mwandamizi to be. Unaelewa mwandamizi? Mwandamizi ni mchezaji mwenye madhara, mchezaji nguli to be wakuja kwenye kikosi Young Africans. Amecheza vizuri sana leo na ameonyesha chemistry nzuri kabisa kati yake yeye Dickson Job pamoja na Ibra Baka. Kwa hiyo tunashuhudia kuona ni mambo mazuri, mambo matamu mbeleni siku za usoni.
Wanaanza kuzoeana mapema.
Wanaanza kuzoeana ndio tulichokitaka. Tumeona mambo yana chemistry ipo nzuri kati ya Mudathiri, Dickson Job, tunamwona Captain to be Zimbwe Junior, tunashuhudia Clement Mzize. Kwa hiyo tunafurahi, lakini pia tuwapongeze ndugu zetu pia. Tumeona mbona kuna chemistry nzuri kati ya Kagoma, amecheza vizuri sana na Mudathiri haya, amecheza vizuri sana Faisal Salum Feitoto. Tupo katika jambo la taifa, tunalipongeza taifa, tunaipongeza timu ya taifa, lakini itoshe kusema
Kapteni naona kwanza kaenda hiyo ndani hiyo.
Ile ndio maana ya kuwa kapteni. Kapteni ni kiongozi. Kapteni unatakiwa uwe wa kwanza kuhakikisha katika kila kinachotokea uwanjani wewe ndio unafika. Wewe ndio unafanya nini? Kufika kuzungumza na marefa, na ndicho alichokuwa anakifanya Dickson Job. Yale ni malezi mazuri yanatolewa katika kikosi chetu cha Young Africans. Tunawakaribisha, tunaamini Watanzania tutaendelea kujaza uwanja kiasi hichi na tutaendelea kuisupport timu yetu ya taifa kama mama yetu anavyotusii, lakini kama Watanzania wenye uzalendo.
Kelele kidogo.
Taifa Stars, hii ndio timu yetu bwana.
Saidi Mswasu, mchezaji wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa sasa ni kocha wa Shekilango. Kocha Saidi, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Fresh bwana, dakika 90 za mchezo wa CHAN, mchezo wa ufunguzi, timu yetu ya taifa Tanzania dhidi ya Burkina Faso tukiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Tathmini yako kiufundi kwenye mchezo huu?
Tathmini yangu kiufundi ni sahihi kwa sababu nilitarajia tutapata matokeo kutokana wachezaji wetu wana experience sasa hivi, wamecheza mashindano mbalimbali ya kimataifa, wanakutana na wachezaji ambao wamefikia level ya juu. Kwa hiyo nilitarajia matokeo ya leo.
Kwa namna ambavyo wamecheza vijana wetu, manake namna katika mchezo huu tunaona wamedominate sana mchezo, ingawa tungeweza kupata ushindi wa mabao mengi kuliko ambao tumeupata. Unadhani tuliwazidi wapi Burkina Faso?
Burkina Faso tumewazidi kwanza kumiliki mpira. Tumemiliki mpira muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wamepoteza nafasi za magoli, ndo mpira mchezo wa makosa. Nafikiri walimu wameona itabidi umakini kwenye nafasi tuweze kupata magoli mengi. Timu imedominate mchezo kwa muda mrefu. Ni haki yetu kushinda, sababu wale walivyoona watu wezi walitaka kupoteza muda kwa kujiangusha angusha. Mimi nashukuru mwamuzi amechezesha fair kabisa. Tumewafunga kutokana na jinsi tulivyojiandaa na wachezaji wetu wameonyesha uwezo wa kujituma, tumeweza kupata magoli mawili. Ni vizuri, tumeanza vizuri.
Ndio. Kwenye mchezo wa leo watu mchezo wa ufunguzi tumeona timu yetu ya taifa, watu wengi walikuwa wana enjoy kutazama mpira. Timu ilikuwa ina enjoy. Mpira ulikuwa unapigwa, unauona namna hata bao la pili ambavyo limepatikana na Mohamed Hussein, ile transition ambavyo ya goli lenyewe limepatikana. Unaweza ukaizungumziaje?
Move nzuri kwa sababu ilikuwa ni halali. Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye bado ana uwezo wa kucheza na ameonyesha uwezo, ameanzisha mashambulizi, amepiga double pass, ameingia kwenye sehemu. Ni goli safi kabisa ambalo limetupa matumaini wa Tanzania kwa sababu goli moja linakuwa lina coverage. Kwa hiyo tulipopata ile goli la pili ndio mechi tukaimaliza, tukatoa matumaini ya kuwa tumeshinda mechi.
Shukrani sana.
Asante sana.